Leo tulikuwa na paredi ya mifugo na tunaweza tukatazama kwa nini maonesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini wameamua kuwa na tukio hili la kuwaleta mifugo bora ili wananchi waweze kuona. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Nia kubwa ya kuleta mifugo hawa katika kanda ya kaskazini kwanza ni kuhamasisha wananchi waweze kuona kwamba kumbe kuna faida ya ufugaji. Siku ya leo mmeona aina mbalimbali za mifugo walioletwa. Aina ya kwanza ni mifugo ambao ni ng'ombe wa maziwa. Pili, ng'ombe wa nyama. Tatu, mbuzi wa maziwa. Nne, mbuzi wa nyama. Tano, tumewaona kondoo ambao kwa sehemu kubwa kondoo ni wanyama, lakini tumewaona punda pia wakiletwa katika paredi hii. Nia ni nini? Ni kuhamasisha wananchi wafuge wanyama hawa kwa sababu wana faida kubwa. Lakini kuitazama nchi hii katika dira ya nchi hii chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu, tunaona kabisa kwamba wanahamasisha zaidi wananchi kuingia katika kilimo, na kauli mbiu ya mwaka huu mmeiona, vijana, wanawake waingie katika mifumo ya kuona kwamba uzalishaji unaongezeka. Angalia katika nchi hii, vijana ndio wengi, akina mama ndio wamejikita katika kilimo. Kwa maana hiyo, kuwaleta mifugo wa namna hii, vijana wakiona, akina mama wakiona, wakihamasika, hakika wataanza ufugaji ulio bora na wananchi watapata kipato kutokana na ufugaji. Lakini si kipato tu, lakini pia lishe, maziwa, nyama, mayai yanatokana na mifugo hawa, na kwa maana hiyo wananchi kwa upana wake watapata faida kubwa sana katika kuwa na mifugo wa jinsi hii.